Ndugu zangu tuliohudhuria katika hafla hii kubwa kwa wingi sana, nitapenda niguse kusudio la kukutana kwetu mahala hapa. Kusudio kubwa la kukutana mahala hapa, lengo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali anazotujalia wananchi wa Tanzania na Tanga kwa ujumla, ikiwemo neema ya kutupa viongozi anaotuteulia mahir, kama ambavyo tunaona leo hii ametupa Mwenyezi Mungu kiongozi wetu huyu mahiri na mvumilivu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni neema kubwa kupata kiongozi kama huyu ambaye ni kiongozi mstahamilivu, mvumilivu, mpole na mwenye imani, na inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri naye. Ndugu zangu, leo ni siku ya kumwombea Mungu. Leo ni siku ya kumwombea Mungu yeye Mheshimiwa Dr. Samia pamoja na wote wanaomsaidia. Sisi hatuna cha kuwapa watu wa serikali ikiongozwa na Dr. Samia, hatuna cha kuwalipa ila ni kuwaombea Mungu, kwa sababu twaona uzito wa uongozi ulivyo, na inshallah Mwenyezi Mungu awaongoze. Lakini jambo la pili la kukusanyika kwetu ni kuiombea nchi yetu amani na utulivu. Hili ndilo jambo muhimu la pili la kukutana kwetu katika kumalizika kwa mwaka huu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa amani na utulivu tukafikia leo, na kesho inshallah itakuwa tarehe itabadilika. Ni jambo kubwa sana hili, na tuendelee viongozi wa dini kuiombea sana nchi, kuwalea watoto malezi haya ya kuiombea nchi yetu, kwa sababu nchi isipokuwa na amani, isipokuwa na utulivu, basi inakuwa hakuna linaloendelea lolote, hakuna ibada, hakuna sherehe, hakuna jambo jingine litakalofanyika. Kwa hiyo ili tuweze kufanya mambo yetu vizuri, ni kila mmoja ahakikishe ni balozi wa kuhakikisha amani inapatikana kuanzia sehemu zetu za ibada, majumbani na sehemu mbalimbali inshallah.
Au nikiyakumbuka maneno ya Mheshimiwa Rais wakati anakuteua na kukuapisha kuja kuutumikia mkoa wa Tanga, akakwambia kwamba Batilda, wewe nakupeleka Tanga, nimeona nikupeleke Tanga kwa sababu unafanana na watu wa Tanga. Lakini akasema na maneno mengine akakwambia yale waachie wenyewe usiwaingilie. Lakini hili la kwamba unafanana na watu wa Tanga, kwa kweli kiongozi wa nchi ni kiongozi wa nchi. Kweli ana masikio makubwa na kweli ana macho mengi. Kwa kweli alikuona kwamba wewe unafaa kuwatumikia watu wa Tanga. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kukuamini na tunakushukuru wewe kwa kutuonesha kweli unalingana na kufanana na sisi. Niliangalia jana, kaangalia na siku ya kwanza ya ufunguzi wa Tanga Urithi Festival, ametendea mambo mema sana, lakini ameswishi ile slogan yetu tunayosema Tanga ni jiji la maendeleo, ukarimu na mahaba. Maendeleo anasimamia, lakini ukarimu ameanza kutuonesha yeye kwamba yeye pia ni mkarimu. Tangu juzi, jana ni siku ya 4 na leo ni siku ya 5, amekuwa akitukirimu watu wa Tanga na viunga vyake katika shughuli hii aliyoiasisi hapa. Tunampongeza na kumshukuru sana.
Lakini vile vile tuendelee kuwafuatilia watoto wafike shule, wamalize shule. Mimba za utotoni bado ni changamoto. Tunaombeni sana tutumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie watoto wawe salama na wamalize salama na wawe ndio taifa ambalo sisi tutawaachia kuweza kufanya mambo mengi, ukichukulia kwamba Tanzania na Tanga ni nchi au ni mkoa wetu ambao umejaliwa fursa nyingi sana. Mkoa wa Tanga ukiangalia neema Mwenyezi Mungu alizotuneemeshea, Ni nyingi, huwezi kuzitaja. Mtu akiangalia bandari tu inatosha kabisa. Singapore ni nchi ambayo haina zaidi ya bandari. Hata mchanga walikuwa wananunua Malaysia, maji walikuwa wananunua, lakini imekuwa ni nchi ambayo imeweza kufanikiwa kikubwa sana. Lakini vile vile tunaye madini ya kila aina, madini ya dhahabu, madini ya vito na kadhalika. Lakini tunaye fursa kubwa katika kilimo, lakini uchumi wa buluu, ambapo Mheshimiwa Rais ametuelekeza sisi viongozi tufanye jitihada zote kunyanyua fursa katika uchumi wa buluu. Tunahitaji sasa wavuvi wetu waende kwenye bahari kuu wakavue samaki wakubwa ambao wataweza kuuzwa katika maeneo ya nje na hata katika maeneo yetu. Kwa kuanzia, Mheshimiwa Rais ameshatoa boti zile za uvuvi 14, ziko nyingine 34 tutazipokea karibuni, na mambo mengi ambayo tutayafanya kuhakikisha kwamba tunatumia kweli fursa ya kilomita 188, 180 ya ukanda wa bahari iweze ikatukomboa na kuwanyanyua watu wa Tanga.